Mbili.
Unasema ilikopo.
Sawa.
Nilikuwa naenda kutafuna mshe.
Na mimi natoka kwangu niko na kwako bwana kutafuta hivi.
Miko kushikia. Ah, uko sawa kwana niliota.
Sana. Asa Mukumbi. Mimi nasikia kiu sana manake ya 1 giga.
Yeah. Mimi nasikia viu. Ah! Haiko kiu, mimi nasikia viu.
Sasa tufanye aje?
Nilikuwa na watu.
Ah. Wazo gani?
Uko tayari?
Niko tayari.
Eske unaweza kuwa na veste kupali?
Veste?
Veste. Tunaona kisi mimi ni safi.
Niko nayo. Niko nayo. Babu yangu aliweza niachia nayo.
Tuna bwari.
Tuna bwari.
Eske unaweza kuwa na nani? Biblia, Biblia.
Biblia?
Ile yenyewe kwa ba Petro, ba Musa, wale wote.
Eh, niko Biblia.
Uko nayo?
Eh.
Tuna bwari.
Ah.
Falaka. No bwaro.
Biblia na veste tu bwari. Ai.
Tunakunywa. Unaniamini yako uniamini yake?
Nakuamini yako.
Twende tukamate magoti.
Twende.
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 Oh la la. Hamjambo wapendwa wa Bwana.
Hatujambo.
Mungu anawapenda sana.
Ndio, ndio.
Asante sana.
Bosie ni wa évangéliste kutoka kanisa la Mwana Wekaya.
Okay.
Tuko nende na hubiri habari njema na kurudisha kondoo za Bwana zenye zilipotea.
Asa watumishi wa Bwana, ina maana sisi ndio kondoo za Bwana zilizopotea?
Hapana, hapana. Kondoo kupotea inamaanisha mtu kukua kinyume na mapenzi ya Bwana.
Heri wenye moyo safi, maana wataona ufalme wa Bwana.
Okay. Na tufanye nini juu tukuwe na mioyo safi?
Pombe uchafua hekalu la Bwana.
Ndio.
Na Bwana hawezi kaa nafasi kwenye kuko uchafu.
Ndio. Hata kama ukiangalia mu kitabu cha Mathayo, sura yake ya mstari ya kupanda na ya kushuka.
Okay.
Biblia inasema tusilewe kwa mvinyo.
Tusilewe
kwa mvinyo.
Asa watumishi, yani inatubidi tuachane na pombe ili tuwe na mioyo safi.
Ndio.
Oh.
Sawa. Mutuombee basi ili tuache pombe.
Asante Bwana, asante. Asante. Mbinguni kuna furaha sababu kondoo moja imepatikana.
Ni mbili, ni mbili.
Mbili.
Ni mbili.
Asante.
Tufunge macho.
Tufunge macho.
Tufunge macho mama. Haleluya.
Kolo Nzambe.
Baba, katika uwezo wa Roho Mtakatifu.
Gusa hawa watu wako. Waguse mamioyo zao. Hii pepo ya pombe iwatoke.
Ibatoke katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Basigusake tena juu bakunywe kuanzia saa hii mbinguni, bakuwe na kunywa njo maji.
Baba, gusa watu wako. Uwaguse machafu, uwaguse migulu, uwaguse muroho na mbutu mutumbu. Pepo yote ya pombe itoke. Haleluya.
Na mapua, ile kinywa ile muliro yenye inaishushaka isikuwe tena naishusha. Mina alika bamuleka haraba shaka raba shaka raba shaka.
Haleluya. Nzambe.
Haleluya.
Shuka upesi.
Kama ulivyoshuka Zakayo.
Amena.
Kwa uwezo
Amena.
Amen.
Tunaomba hivyo.
Amen.
Amina. Haleluya. Raba shaka raba shaka.
Haleluya.
Mchungaji, mtumishi. Hiyo ni nani?
Pombe inaenda wapi?
Hiyo ni nani? Tunaweza tukaenda. Tunashukuru.
Msiende. Msiende. Mimi nashangala. Hamna tena pombe humu.
Roho wa Bwana anafanya kazi.
Amena. Amena.
Sawa, sawa. Roho wa Bwana
Anafanya kazi.
Asante sana. Nani mwita?
Weta.
Eh?
Weta ndo.
Haleluya.
Amena.
Mbinguni kuna furaha.
Jera. Huyu hapa, leta zingine mbili.
Mbinguni kuna furaha.
Sawa kabisa.
Asante sana.
Amen.
Leta zingine mbili.
Raba shaka.
Amen, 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 amen. Amen, amen.
Okay.
Amen, amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Sawa.
Tufunge macho.
Okay.
Tufunge macho tuombe.
Tuombe tena.
Haleluya.
Tuombe tena.
Baba, katika uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ee Mungu Nkolo Nzambe, gusa watu wako, waguse katika machafu, waguse katika mapua, watoshe pombe, watoshe hii hewa ya korona ya pombe.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Ee Baba.
Tunakualika ee Mungu yetu, ili pombe hawa vijana wanaacha wasirudilie haki tena, katika uwezo wa Roho Mtakatifu. Raba shaka, raba shaka, raba shaka.
Baba. Shuka upesi, gusa watu wako, waguse, watoshe hewa hii ya pombe.
Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
You don't know. You don't know why it's going on.
Continue.
Roho Mtakatifu.
Papa, unaua mtu wa batu baba.
Hey.
Anakuwa na double tension ya kupanda na ya kushuka. Ita daktari mbio wai. Beba numero 0 099 55.
Anaenda wapi?
Mimi sijui.
Korofa.
Kulikitaka, kulikitaka.